Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, tumemaliza mechi salama kutoka na takribani ya bao 1-1, kutoka na sikupenda mchezo uwe kama hivi 1-1, kwa sababu kutokana kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi na KMC kwamba tumepishana kutokana mimi na wachezaji ambao wengine ambao wenye hadhi wametoka nje ya nchi, sawa. Yule KMC ana baadhi ya wachezaji lakini hana kiwango ambao cha kucheza mimi kusuru naye. Kwa hiyo cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili kwamba niwaambie wana Yanga, unajua mpira una matokeo matatu. Umeona spika hizi ziko tatu. Sawa? Kuna mpira matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusuru na kufungwa. Sawa? Kwa hiyo tusimkatishe tamaa Mwambusi. Kwamba Mwambusi ni kocha mzuri. Sawa? Kingine kwamba kuna watu pembeni wanaongelea tu bwana, oh si imekuwa. Yaani mpira siku zote kwamba una makosa yake. Kwa hiyo kingine kwamba niwaambie, nawaambie na wahakikishia kwamba huu ni mpira una makosa matatu. Kwa hiyo makosa matatu ni ipi? Kwamba tunatakiwa tujipange, tufanye kipi ambacho tulichokifanya leo kwamba tumeumba wapi. Sababu kutokana na Mwambusi ni coach peke yake ambaye hana msaidizi. Kwa hiyo kama yeye tuko na yeye, kama yeye inatakiwa pale anaangalia makosa yake kwamba nimekosea sehemu fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuvumilia kwa kufanya nafsi, lakini nawahakikishieni wana Dar es Salaam Africans kwamba ubingwa utabaki pale Dar es Salaam Africans.
Maki, umesema kwamba na kikosi kizuri kulinganisha na KMC. Shida unaiona wapi kwenye kikosi chenu kupata matokeo? Hii ni sare kutokea katika mchezo uliopita na mnaendelea na sare, pointi yazidi kupungua dhidi ya wapinzani wenu ambao mnawania nao ubingwa.
Na ndio maana nikasemaje, mpira una matokeo matatu yale, narudia tena kwamba kuna kufungwa, kuna kusuru na kushinda. Hata Simblisi wapoenda kule wapi sijui wapi sipajui kule. Wapoenda wapi Simblisi? Walienda wapi sijui. Sawa, wakafungwa kule. Ndio makosa yako wa mchezo. Mmoja hapo wa mchezo ni kosa. Kwa hiyo kwamba yani kwamba nina uhakika asilimia nawapa kwamba sisi ubingwa upo rehani na Yanga lazima achukue ubingwa. Kusuru kwa hapa sio mwisho kwa Yanga kuto kuchukua ubingwa. Hili ni jambo la kawaida. Huwezi yani kwamba Yanga amesuru na huyu hapa nani huyu KMC kwamba Yanga hatachukua ubingwa. Hiyo asilimia haipo. Na uhakika asilimia kwamba Yanga atachukua ubingwa kutokana na yule Simblisa kija huku kwamba ana watu vigongo. Kwanza ana Namungo, ana Azam FC, ana Babalao Dar es Salaam Africans, tulomfunga kule, tulifunga wapi kule? Zanzibar. Kwa bado hajakutana nao. Kwa hiyo asilimia sisi tunazo. Tuna pointi 3 kwa K mwenyewe. Katika pointi 3 ina maana mpaka leo zinakuwa pointi ngapi? Zilikuwa 5. Leo zitakuwa 6, 7. 7. 3 kwa K. Sawa. 3 kwa Azam, 3 kwa Namungo, mara mbili kurudia naye tena. Kuna rubu shooting. Kwa hiyo masabu ile. Kwa asilimia kuchukua bingwa bado tunao. Kwa hiyo Yanga tusikate tamaa, huu ni mchezo wa kawaida, tumpe pongezi Mwambusi. Mpira unaonekana kabisa. Yanga tumecheza mpira mzuri.
Kwanza mpira kushambulia, mpira kushambulia.
Kwa hiyo ni makosa. Umeona? Ndio mpira unatakiwa.
Wachezaji hawachoki kucheza.
Maki, nataka nifahamu tathmini yako fupi kwa wachezaji wako wawili wa kutoka Burundi, Fiston pamoja na Ntibazonkiza ambao kwa mara ya kwanza leo wamecheza katika uwanja huu wa Mkapa. Kiwango chao wewe ulivyowaona, tathmini yao fupi.
Sawa, narudia tena. Fistoni sawa na nani na ule mtaja ya nani Saido. Kutokana na combination wala hajacheza muda mrefu. Tangia Fistoni anaingia hapa Dar es Salaam. Hajawahi kucheza na nani na sawa.
Na Saido pamoja
Kwa hiyo leo kamuona combination yake iko vipi. Kwa hiyo coach ataipangia kwamba anamuona kwamba ana hadhi fulani ya kucheza na mchezaji kama Fistoni, ana hadhi fulani na kocha fulani. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi kwa upande wangu mimi nasema kwamba Fistoni bado mchezaji mzuri ambaye ana hadhi ya kucheza Dar es Salaam Africans. Sawa. Huyu Saido Ntibazonkiza bado ana hadhi kubwa. Kwa hiyo ina maana bado tuko vizuri. Hii ni makosa mistake. KMC sio timu ndogo.
kabisa.
KMC usidhani wewe.
Kwani wao walijua penalti na heli au hujaona mzunguko wa kwanza?
Au umesahau mwaka juzi, umesahau mwaka juzi KMC hajashiriki mashindano ya kimataifa.
Penalti mpira kifua. Au sio wao?
Alishiriki. Sasa kwa nini umbeze? Timu kubwa. Yaani timu ina hadhi ya kucheza Dar es Salaam Africans. Ina ushindani mkubwa.
Ndio. Mimi nataka unikumbushe kionjo chako kile ulichokuwa unapiga cha nyimbo kidogo, hata kidogo tu, watu wanapenda kukisikia.
Itonombe tuisila mukoko kisida wanatokaje KMC mtoto mdogo yake bila piojo Mtoto mdogo yake minapi yoyo. Kawaida hiyo. Sare nini? Pwete la pwete kawaida sare nini?
Watu
Pwete la pwete. Mbona Simbilisi jana kafungwa? Hakufunga Simbilisi.
Haya, wanasema wao alifungwa kimataifa, lakini amefungwa kimataifa kwa bingwa.
Sawa, ndio nini? Saa kimataifa kwa huko akiju. Kawaida kafungwa ule. Watu washaandika rekodi Simbilisi alifungwa na Mwarabu. Hii toto mdogo yake minapi yoyo. Ile michezo anayoicheza Simbilisi Yanga tushamaliza, hamuwezi kucheza na sisi yoyo, hamuwezi kucheza na Fistoni yoyo. Mtoto mdogo yake minapi. Hii ndio Yanga bwana, anabisha Yanga, anabisha Yanga kwa bingwa, anabisha Yanga kusema kwamba Yanga sio bingwa ni nani? Nani? Nani anabisha? Yanga bingwa sio bingwa? Yanga sio bingwa, sio bingwa.
Bingwa.
Eh? Bingwa. Sasa unabisha nini? Usibishe.
Lakini watu wanasema mbona mnalalamika sasa kama nyinyi mna hakika mtakuwa bingwa?
Nani analalamika yupi?
Mashabiki hapo wanaonekana kulalamika, wengine baadhi.
Hamna mshabiki wote analalamika kwamba Yanga sio bingwa. Yanga bingwa 100%.
Kwa hiyo wewe sasa, wewe hapo mshabiki ambao unakuja kila siku uwanjani, neno lako la mwisho kwa mashabiki wote wa Yanga ambao wanakutazama.
Neno langu la mwisho kwamba nasema kwamba Yanga ni bingwa 2020-21 msimu huu.